Ameshafunguliwa zaidi. Alo, amen. Karibu wana wa Mungu, ushuhuda unasema kile Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna amani.
Sawa kabisa, wanaitikia vizuri.
Mimi namshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda.
Jina lako naitwa nani? Jina lako kwanza, tunataka tujue jina lako na nini Mungu amefanya.
Kwa majina naitwa Success Elkana, nimeokoka na mpenda Mungu.
Amen.
Mimi napenda kumshuhudia Mungu kwa yale amenitendea.
Ndio.
Nilikuwa natafuta kazi kwa muda mrefu sana. Ilikuwa Jumapili moja kabla ya Pasaka nilienda kufanya kazi mahali fulani. Hiyo Jumapili ambapo mlienda kwenye semina ya vijana makao makuu, mimi sikuhudhuria. Jumatatu nilitoka nyumbani nikaja mpaka hapa kanisani kuangalia wenzangu ili tuende makao makuu kwenye semina. Wakasema haitowezekana, ni mpaka Jumanne. Hapo niliporudi nyumbani nilipigiwa simu nikaambiwa kazi imepatikana, jiandae na kesho utaingia kazini, na sasa nimepata kazi na naenda kazini.
Wow. Ongeza tena makofi. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Namrudishia Bwana Yesu.
Amen. Ongeza tena makofi kwa ajili ya huo ushuhuda mzuri. Mnamjua huyu binti ametafuta kazi, alifika hatua anataka kwenda mikoa mingine, nikamwambia kazi yako iko Arusha wala haiko Dar es Salaam. Pigia Yesu makofi kwa kumtia moyo. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Debora.
Humu hamna amina kabisa. Yaani ukisema Bwana Yesu asifiwe, amina zinatoka hapa, lakini hapa hamna amina. Hebu rudia tena labda walikusikia.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Safi kabisa.
Mna amani. Mmekula chakula cha Mungu vizuri au? Maana chakula cha Mungu ni kuabudu na kusifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Debora Hamisi, nimeokoka na mpenda Yesu, naabudu katika kanisa la Nayoth Uponyaji. Niko pembeni yangu na mamangu hapa. Mungu amenifanyia matendo makuu sana kwenye hii semina ya Arisi. Nimemwona Mungu. Nilikuwa naumwa sana na kifua cha kubana ambacho sehemu mwaga na kifua kama hicho, lakini nilikuja siku ya Jumatano wiki iliyopita, Mungu alinifungua sana. Mtoto wangu alikuwa anaumwa damu, Mungu akamfungua akawa mzima. Nikaja semina Juma, sikuweza kuhudhuria Pasaka, nilikuwa naumwa, niko kitandani na hema kwa shida sana. Lakini Jumanne watoto wangu wakaja kwenye mazoezi, mimi nikachukua kweli cheti changu kile cha ubatizo, nikamwambia shetani, sikio na masikio na una macho, mimi hapa nimebatizwa nayo, mtoto wa Nayoth, kwa hiyo kwa nini nisiende kanisani? Huu ugonjwa umetoka wapi? Sipata ugonjwa kama huu mimi. Jumatano nilichukua hatua nikaja hapa nikafunguliwa sana. Alhamisi nikafunguliwa pia. Sasa hivi ni mzima, namshukuru Yesu, namtukuza Yesu, sifa na utukufu namrudishia Yesu.
Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na samuo kidogo ya ushuhuda, naomba Baba Dani alisema atashiriki ibada na sisi siku ya leo. Nilimwacha anakunywa chai, naomba asimame kanisa lifahamu. Baba Dani wawili hapa.
Wow. Karibu Baba Dani. Wow. Hongera tena. Haleluya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yote mpaka kufikia hatua ya kumuona Baba Dani kwenye hili kanisa.
Amen.
Hii ni mara ya pili. Siku aliyoingia hapa ya kwanza nilimwambia Mungu, kwa sababu amekanyaga huu mlango akaingia ndani akaongea na nabii japo maneno mawili, lakini Mungu utafanya njia siku moja tutaabudu naye na atahamia Arusha. Kwa hiyo namuomba Mungu wa mama wenzangu, tuendelee na maombi. Mkisikia semina kanisani muhudhurie, Mungu hapa yupo.
Amen. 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 Karibu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa Stella Godfrey, nilihudhuria kwenye hii semina, nilikaribishwa na rafiki yangu Neema, alikuja kuniona, nilikuwa ninaumwa, nilikuwa ninaumwa miguu kuanzia kwenye kiuno kushuka chini.
Ulikuwa unaumwa nini?
Hata kutembea nilipokuja hapa watu wengi walinishuhudia, nilikuwa siwezi kutembea vizuri.
Kwa hiyo Neema alinionea huruma, na hata Neema nilimwona kipindi anaumwa. Nilipomwona mzima nikamwambia Neema, nipeleke huko ulipopona.
Hebu ongeza makofi kwa Bwana.
Kwa hiyo sasa nimepona, hata hapa niliposimama ni kwa neema ya Mungu.
Haleluya. Ongeza tena makofi. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana.
Wangapi wamemwona huyu binti anakuja? Wow, unaona ukihudhuria semina, tumekuwa na semina, lakini walikuja wamemshikilia. Walikuja wamemshikilia, hawezi kutembea. Wakati namwangalia nikamwambia no, huyu ni mtumishi, haiwezekani miguu yake ikapigwa na shetani. Si umezunguka sana, umeenda wapi na wapi na wapi?
Amina. Nimetoka, nimeweza kutembea. Hata jana nimeweza kwenda hata saluni.
Umeweza kwenda hadi wapi?
Mpaka saluni.
Wow! Yaani ametembea mpaka akaenda na wapi? Saluni. Mungu anaponya. Mungu anaponya. Mungu anaponya. Mungu anafanya. Na wewe atakufanyia katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu Neema njoo. Unajua ushuhuda wa huyu binti? Bado nasikia kama nini? Unajua shida aliyokuwa nayo ni mimi nilikuwa nayo. Alikuwa amefeli huku kwenye mgongo, kuanzia huku chini mpaka kushuka hawezi. Amina. Alikuwa hawezi, ajielewe. Hawezi, maana yake huku juu hakuna mawasiliano na chini. Neema, niambie, tushuhudie kidogo, umemtoa wapi huyu binti?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni rafiki yangu, tulikuwa tunasoma wote. Alikuwa pia anakuja kuniona kipindi kile nilipokuwa naumwa, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kugeuka kitandani, siwezi kugeuza mikono, yaani mpaka nigeuzwe, mpaka nishikiliwe ndo nitembee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali hapa aliweza kuniponya, nikawa mzima kabisa. Sasa huyu rafiki yangu ndo alikuwa anakuja kuniona nyumbani, anaumia, analia, ananisaidia kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akanipigia simu wakati fulani, akaniambia anaumwa. Nikamwambia nitakuja kukuona. Nikapanga siku nikaenda kumuona. Nilipomuona nilimuonea huruma. Nikakumbuka mimi nilipokuwa napitia. Nikasema Mungu, naamini kama vile ulivyoniponya mimi na yeye utamponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikamshuhudia, nikamwambia kwa nini tusiende kanisani? Akawa anasema jinsi ambavyo nilivyo nitaendaje kanisani? Lakini nikamwambia utaweza, tutatafuta hata usafiri tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu alikubali akaweza kufika mahali hapa kwenye semina. Kulikuwa na semina nzuri hapa ya ardhi, tukawa tumekaa hapo. Namshukuru Mungu kwa sababu alimtumia mtumishi wake akaona tatizo lake. Bwana Yesu asifiwe. So akamwombea akapata uponyaji. Amen.
Haleluya. Stella, niangalie. Una kiatu kirefu nyumbani? Unacho? Kama cha kwangu? Kiangalie cha kwangu. Unaona? Sasa nataka baada ya miezi mitatu Stella atavaa slipa, atavaa kiatu kirefu. Pigia Yesu makofi kwa uponyaji wake. Haleluya. Kwa nini nimemuonesha hivyo? Mimi nilikuwa siwezi kuvaa maraba. Siwezi kuvaa
Kwa ajili ya kumwaibisha shetani. Kupitia semina ya ardhi nimemwona Mungu, nimefunguliwa, mimi nimefunguliwa, mtoto wangu amefunguliwa kupitia mimi.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Athumani.
Asumani.
Amefunguliwa kupitia mimi kwa ajili ya semina ya ardhi. Kwa kweli nimemwona Mungu, namshukuru Mungu, amenifungua kwa kiwango kikubwa, akamfungua mwanangu Asmani.
Amen. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Rudishia Bwana Yesu.
Haya, wiki ijayo tunamhitaji Asumani aje hapa. Amen.
Na ushuhuda mwingine
Ndio. Huku naangalia kanisa.
kupitia semina ya maombi yale ya funguo kuhusu kodi. Kwa ni semina ya funguo maombi ya mateso.
Maombi ya mateso.
Shemeji yangu anaishi Dar es Salaam, ni dereva magari makubwa.